Wadau mbalimbali wamekutana jijini Dar es Salaam ili kujadili changamoto mbalimbali zinazowakwamisha watoto kupata haki zao za msingi. Ruiza Gedius ameshiriki majadiliano hayo na taarifa yake hii hapa inasoma kwako na Sofia Kesi.
Mtoto ana haki ya kuishi na kupata elimu pamoja na mahitaji muhimu kama watu wengine. Licha ya dhana hiyo, kumekuwa na changamoto na vikwazo vinavyokwamisha ndoto za watoto hao, vikiwemo vitendo vya ukatili, ubakaji na mimba za utotoni. Kikwazo kingine ni sheria ya ndoa ya mwaka 1971 ambayo inalikutanisha shirika la kutetea haki za watoto SOS na chama cha waandishi wa habari za watoto TAJOC kukutana na kujadili sheria hiyo. Dr. Helen Kijo Bisimba ni mkurugenzi wa kituo cha sheria na haki za binadamu LHRC ambaye anashiriki mdahalo huo.
Tulichofedheheshwa ni kumwona mwanasheria mkuu kutaka kuonyesha nia ya kutaka kukata rufaa dhidi ya hiyo sheria. Lakini nashukuru kwamba namsikia waziri wa sheria na katiba akizungumza kwamba nia ya serikali ni kuondoa vifungu hivyo.
Tanzania yetu ina watoto wa asilimia karibia 44 ya wingi wa watu wa nchi nzima, na watoto hao ni wale ambao wanakabiliana na changamoto nyingi sana zikiwemo masuala ya ulawiti, ubakaji na hata mimba za utotoni.
Katibu wa chama cha waandishi wa habari za watoto TAJOC Joel Kibiliti ameelezea mikoa inayoongoza kwa mimba za utotoni, huku balozi wa kupinga mimba za utotoni Valeria Msoka akiitaka serikali kuhakikisha inalipa uzito suala la kurekebisha sheria hiyo.
Kuiomba serikali lakini na wadau wengine kuhakikisha kwamba wanalinda haki za watoto.
Juhudi zipo, lakini bado kuna swala la sheria ambayo lazima ibadilishwe na bado kunahitajika nguvu kwa vyombo vya sheria.